Time ya off air ndo hii hapa.
Yes.
Talk to me nice, my girl.
Oh, uliona post ya Madam Rita akishauri BASATA tumtumie vizuri Diamond kwenye kuitangaza taifa letu na nini, mara baada ya kupita na kutuwakilisha vyema kwenye Paris Fashion Week runway last week, ushanielewa eh?
Ala.
It was nice kusema ukweli. Sasa sisi tumeona tumcheck Madam Rita kwa sababu kumekuwa na comment nyingi like anasema hivyo kwa sababu Mondi mshikaji wake atanufaika naye. Watanzania jamani. Sasa sisi anajipendelea bega minyama huyu na hivi anamwalikaga kwenye zile show zake na nini.
Anajipendelea.
Sasa sisi tumeona tumcheck Madam Rita kwanza atuambie nini alikiona mpaka kuamua kuwashauri BASATA, na ushauri wake pia anautoa hapa hapa pia live kupitia Planet Bongo.
Sasa ukisikia from Tandale to the world, that's what it is. Aha. Pale kasimama Diamond, namuona Diamond na mastaa wote wote, Rihanna huyu hapa, Diamond huyu hapa, na mengine wengi mnawaona mnawajua. So pale I'm sure they'll be like, who that boy? Where is he from? Yeah, from Tanzania. Tanzania, Tandale. Yeah, so pale he's standing there as him, lakini anatangaza nchi. Kwa hiyo pale kuna watu wameijua Tanzania, wengine walikuwa hawaijui. Kuna watu wengi hawaijuagi, lakini wameijua kupitia yeye na yuko pale kwa kupitia entertainment. So Wizara ya Utalii, do something with Diamond, give him ubalozi or something, because he's moving as him, but he's moving as a country. Big up, bro. Big up, young man. That's great. That's big. That's levels.
That's levels.
Umeona bwana, that's levels. Wizara ya Sanaa imcheki huyu, impe zake ubalozi na nini, masuala ya utalii na vitu kama hivyo hapo. Nimependa Diamond with a very humble heart amecomment kwenye post yake na kuandika shukrani sana madam. Sasa kumekuwa na comment nyingine nyingi tu tukiachana hiyo Diamond like wewe huyo Diamond ni mshikaji wako and that's why unajiweka weka hapo, kuna manufaa utapata baadaye. Huyo ni mtu ambaye ukimwita kwenye show zako anakuja na vitu kama zile pale. Maoni kama hayo, Madam Rita ambaye ameona maono haya makubwa kabisa ameyapokeaje na anayazungumziaje? We have Madam Rita.
Wao waache tu, hawaelewi. Mtu yote mwenye akili timamu anaona nilichokuwa nakiongelea. Hata asingekuwa Diamond, angekuwa mtu yoyote yule, ningesema hivyo hivyo kama angefikia level hizo. Na kama ukinifuatilia alivyoenda Abby Chams, nilimsupport hivyo hivyo, kwa anaongelea ameenda mbali. Kwa hiyo hizo ni noshi za watu ambao wanajaribu kutrendi na hizo noshi zao, lakini hiyo it's very obvious, it's very obvious whether angekuwa Diamond au sio Diamond, ningesema the same thing kama angefika level hiyo. Kwa hiyo wala hiyo sijui kwamba nimetegemea eti watu waongee vizuri, kwamba wasupport, si kutegemea wala hata sijali waongee chochote wanachokitaka, I don't care. Nimeshafikisha pointi yangu na watakaoona wakaona ina faida wataifanyia kazi. Kudogosha ni kitu kibaya sana, inavunja watu moyo, lakini kuna watu hawadogosheki, ikiwemo mimi, ikiwemo huyo Diamond. Hata udogoshe vipi, hatudogosheki. Mimi nimekuambia hata angekuwa sio Diamond, angekuwa Kiba, angekuwa Harmonize, angekuwa Marioo, hivyo hivyo. Akifika inaaga kwamba eti kuna utimu wala nini. When you know, you know something good is something good. You hear me? Kwa hiyo kwa nini udogosheke, udogoshe mtu? Why? Sio kitu kizuri, kinavunja watu moyo. Mtu kama hana moyo mgumu anadogosheka.
That's Madam Rita, washikaji zangu, umemsikia kupitia off air hapo akisema kwamba ni kwa mtu yoyote ambaye anafanya vizuri au vipi?
Lazima atampa support yake.
Of course.
Alienda Abby Chams kwenye BET alisupport, hata kama angekuwa Alikiba ama mwingine ambaye tungemuona hivyo viral kwenye mataifa ya watu fresh akituwakilisha pia angesupport.
Ndivyo. Ndivyo.
So comment zenu hazimuumizi wala nini, kwa sababu ni kitu ambacho angekifanya kwa yote ambaye angeonyesha uthubutu wa namna hiyo.
Mbona mimi nilivyofanya vizuri Madam Rita hajanipost? Au hii ni kwa watu wa wasanii tu, watangazaji.
Unaenda taifa gani kutuwakilisha kitaifa?
Mimi nimechukua tuzo jamani, mtangazaji bora Afrika Mashariki na Kati. Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi, TZ, mimi ndo nimewakilisha.
Taifa ulilitangaza kwa niaba ya Madam Rita, hongera sana, tunakushukuru pia.
Au hajaona?
Naomba BASATA ikuangalie.
Aposti pale serikali labda au kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ifanye namna kwa kijana ambaye amewakilisha.
Ikuangalie kwa jicho la tatu. Habari sana ehe. Upate ubalozi na yeye.
Naweza nisipate ubalozi, nikapata hiyo recognition tu basi. Mimi sina tamaa.
Sa. Madam Rita ni msikivu na ana upendo na sisi wa dhati, atafanya hivyo.
Si ndivyo? Bana, naona washikaji zangu wanamwaga ma comment hapa. Kuna mshikaji wangu anasema anaitwa Besti Mbwa kutoka anasema show ya Planet Bongo kwa hewa kama vipi, mguse DJ hapo aguse tete ya Marioo kwa wanangu Johnny Kasanula.
All right.
Anasema anaitwa Dismas Live Perfect, Emmanuel Messi, Waziri Delo, Michael Msati, Call me Jibwa Koko. Sawa, Jibwa Koko. Ili Jibwa Koko la wapi?
Hela huko huko kwao.
Sokes.
So kesi washikaji zangu, jana nilikuwa zangu nimekaa home, najua ile kupita pita na nini kuangalia angalia vitu vilivyopita, nikawa na check ile movie ya Misukosuko.
Bwana Misukosuko hivi kuna movie bora ya action ambayo imewahi kutokea Tanzania kali kushinda Misukosuko.
Zaidi ya
Na sio Tanzania, ni Afrika Mashariki na Kati.
Bwana unamkumbuka Seba?
Bwana J Plus vipi?
J Plus hivi.
Kishoka vipi?
Kishoka na maani yake fulani hivi akivaga fuvu na kwa anamfanisha na Kishoka ehe.
Oya, so poa, so poa. Kule alikuwa anaitwa
Jina lake kamili au?
yule alikuwa anaitwa nani yule? Alikuwa jambazi kuu, alikuwa anakuwa jambazi yule, alikuwa kama ana jicho fulani hivi.
Kwenye hiyo
Kwenye Misukosuko.
alikuwa anaitwa nani yule?
Alikuwa anapiga piga bad boy. Alikuwa anaitwa bad boy, bad boy.
Bad boy he. Sasa kuna kwenye yeah, of course kwenye movie kama ile ya action kama vile ushai kuiona Bongo na ikafanya poa?
Mzee Magari viumo mle. Haijawahi tokea.
Hajawahi kutokea.
Still bado ile ni yani still ile bado imeng'ang'ania pale pale kwamba yenyewe ni ilimaliza kila kitu.
The best one.
Uweza amini kwa sababu hadi sasa hivi I think ni moja ya ukizungumzia action ya Bongo movie kwa Tanzania, ukizungumzia movie za action lazima utawafikiria wale.
Movies action kwa Bongo eh.
Wamekuja hapa kati kina Agent Bavo sijui kina nani, lakini still hawajafanya wonders kama ambavyo Brothers walifanya. Sio kwa sababu labda round hii ndo wanapiga mateke yao kweli sana au wale walikuwa wanatudanganya sana, no.
Walifanya.
I think pia kwa hype ambao walikuwa nayo wale mabrother, na I think at that time pia walifanya promotion kubwa sana kusambaza zile na wanetu ambao walikuwa wanapiga makofi wale.
Ilikuwa VHS.
Sasa hivi sijajua vijana wana kila kitu, lakini michongo haiendi viral, wanang'ang'ania tu YouTube eti atoe movie yako weke YouTube, wanataka kwenda viral wa Tanzania watu waone. Alokuambia wanangu kutoka Arusha au Mwanza hapo wana shida na YouTube zenu nani? Wewe toa movie sambaza mtaani, weka CD watembezee wauni waangalie mtaani.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Wewe unatoa movie unaweka YouTube, haya basi jiangalie wewe.
Tafuta viewers mwenyewe.
Sasa
Sasa sisi tumeona tumcheki Mzee Magari. Ushatuelewa eh? Of course ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye Bongo Movie back in those days. Atuambie kwa nini movies action kwa sasa hivi zinakuwa hatuoni zikisogea kama vile ambavyo walifanya kwenye Misukosuko akina Bad Boy, J Plus, Seba na wengine.
na ikikupendeza baada ya Mzee Magari ukitaka pia nimvutie waya Seba tuongee naye hapa, nitafanya hivyo mama. Mzee Magari huyu hapa.
Mimi nafikiri kila kitu ni maamuzi, kila kitu ni kujitahidi, kila kitu ni kuamua, na ukisema tufanye tunaweza. Umeona sasa, kwa sababu wenzetu wa nchi nyingine kama huku wa Amerika, wapi Nigeria, wenzetu wanajipanga, wana majumba kabisa special kwa ajili ya kutengenezea movie za action, kwa sababu haitawezekana. Mimi hapa nina kapeti yangu nzuri nyumbani kwangu, alafu unakuja wewe kuichezea, unakuja na viatu yako kukamata mtu, haiwezekani. Nani uliosikia jambazi anavua viatu aingie na socks? Wapi hiyo? Umeona? Mimi kwa hiyo haiwezekani. Inatakiwa jambazi kweli anaingia kwenye nyumba kufanya fujo, anaingia kama alivyotoka anakotoka. Sasa sisi kuna muda mwingine tunaonea huruma, tunaonea huruma makapeti za watu, kwa sababu tulivyokuta vizuri lazima tucheze na tuondoke, tuhakikishe kwamba tuache viko salama. Mbona vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kinachotusumbua zaidi hasa, kinachotukwamisha vile vitendea kazi kwanza. Kwanza vitendea kazi. Unaona? Ya, kwa sababu wenzetu wako mbali, vitendea kazi sisi tukiwa navyo nafikiri tunaweza. Ya, nafikiri tunaweza. Tukiamua kufanya hivyo tunaweza, hakuna kinachoshindikana.
Planet Bongo.
Amesema tukiamua kufanya hivyo hakuna kinachoshindikana, si ndivyo eh?
Tunaweza Which is very good kusema. Tunatamani zirudi zile kwa sababu watu wapo. Si mnaenda gym kila siku kina baby jamani Rich.
Si ndio? Eti jamani.
Mnashindwa kucheza moves action.
Nitafanya bibi wangu sijali. Mimi najifundisha ngumi siku nafanya mazoezi na mandonga nini.
Tuanza kuangalia mambo ya Squid Game.
Kwa bibi unataka nimpigie Seba?
Tumpigie na Seba tujue maana wanakwama wapi kwa sababu zile movie of course zinachangamisha kweli.
Ungependa kumsikia Seba? Ngoja nimpigie kakaangu Seba, maana tuko tuna mipango tushuti, nitaka nimcheki anishutishe movie na tupigane.
Mpigane na Seba.
Sema Seba anapiga mateke vipi? Unakumbuka yale mateke yake yale?
Siko nasema na mateke marefu.
Ngoja nimtafute hapa kakaangu Seba, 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 Seba.
Seba na mateke marefu hata. Jamaa.
Lichi.
Kakaangu Seba.
Niambie ndugu yangu.
Bana uko poa kakaangu?
Poa.
Long time no see you my brother.
Ah, wewe mwenyewe Tabata ufiki huku siku hizi. Sometimes nikikutana na Stiki namuuliza bana, mwanao vipi anatokea?
Jamani kaka.
Ah, unajua lakini Stiki hajui kama mimi naye tunawasiliana.
Ajui.
Sasa hivi atajua.
Hajui, namwambia mwanao anatokea yule mwingine yule
Ga.
nani yule wa Uganda yule karudi kwao.
Ndio. Da.
Mimi najua kama leo wanao, afu mimi wanangu vile vile.
Mi wale wanangu afu si brother kabisa. Bana nilikuwa tunaongea na Mzee Magari hapa.
Tulikuwa tunapiga naye story kuhusiana na hizi movie za action za Bongo sasa hivi. Still ukipiga story na watu wengi, Misukosuko inabakia kuwa ni movie bora ya action Tanzania. Na brother pia nyinyi mpo. Natamani hata kwa uchache wa Tanzania wakusikie hapa kakaangu, ni kwamba kwani nyinyi kipindi kile mliwezea sehemu gani ile movie? Mliifanyia nini au mliinuia kabla ya kuitoa?
Sasa Richi, ndugu yangu, hapo unaongea uko live nasikika kwenye redio.
Unasikika kabisa kakaangu.
Alafu unajua kuna kitu umeshanikosea adabu, kwa nini ujue? Itakuwa niambie tangu jana, kesho muda fulani kunakuwa na kipindi.
Kweli kakaangu, kweli kabisa kakaangu.
Mimi nisikae sehemu ambayo ina movement, alafu unaona
Nakuelewa. Nakuelewa sana.
Sema unasikika vizuri.
nikaa naongea na wewe background kuna kama hivi hapa inapita pikipiki.
Sema sio kesi kwa sababu Watanzania wenyewe ndo wametaka uongee, nadhani watakuwa wanakusikia vizuri kabisa kakaangu.
Kwa hiyo niongee nini sasa? Au wewe Magari mnaongea nini?
Magari amesema kwamba yeye alichokuwa anakiongelea ni the way ambavyo kwa kipindi hiko mlifanikiwa kutengeneza movie ya action kama ile na ikafanya vizuri. Sasa tukasema kwa sababu wewe pia ni mshiriki wa ile movie ambayo sasa hivi still inabakia kuwa ni noma kwa Tanzania, tuongee na wewe kakaangu, utuambie nyinyi mlifanikiwa sehemu gani, mliwezaje wezaje hadi imebakia kuwa bora kwa muda wote?
Ah, okay. Sisi tuliweza kwa nyanja nyingi.
Ndio.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Tuliweza kwanza sisi wenyewe. Of course ni fani yetu, ni watu wa mazoezi.
Ndio.
Magari naye, unamwona yule huyu Charles Magari?
Ndio.
Naye alipitia karate.
Ala.
Na ana utundu kiasi fulani.
Ndio.
Umewasiliana naye akiwa Marekani au yuko Tanzania sasa hivi?
Yuko Marekani bado.
Okay, na yeye hapa anasikia.
Anasikia, yuko anatusikiliza yeye.
Online.
Sasa
Ndio.
kwanza sisi tulikuwa tuna ushirikiano.
Ndio.
Alafu wakati tunafanya vile vitu tulikuwa tunafanya ili tutoke,
Kwa
sio
Ah, mlikuwa
wana njaa.
tupate hela.
ndio.
Ili tufanyaje?
Mpate hela.
Sio tupate hela, tutoke tu, tuonyeshe uwezo wetu.
Aba wakati mnaiandaa manake nyinyi mlikuwa bado hamjajulikana sana.
Yaani tulishafanya huko nyuma picha kama vile Kifo Haramu, Seba anaitwa Anto.
Ndio.
Unaona vitu kama hivyo, lakini kukawa hakuna impact yoyote. Kwa hiyo mpaka nakuja soko lile wanakuja steps wale, sisi tukaandaa hiyo Misukosuko Part 1 na 2, lakini ikiwa sisi wenyewe tuna vipaji na mazoezi tunafanya,
Ndio.
sio mazoezi ya kufanya mazoezi kwa sababu mtu anajua tu na wewe unajua, lakini tulikuwa tunafanya mazoezi shirikishi. Yaani tunashirikiana, tunakutana sehemu moja, tunafanya mazoezi ikiwa hakuna jambo,
Ndio.
mpaka linatokea lile jambo tayari. Tulikuwa na lile kundi linaitwa Mzimuni Theatre Arts Group.
Ndio.
Tulikuwa tuna kundi moja tunafanya muziki R&B, Bongo Flava, maigizo, alafu na maigizo ya action. Kwa hiyo hawa watu wa action watashiriki katika fani zote hizi, lakini baadaye hawa wengine wa muziki wataondoka, alafu tunabaki watu wa action. Saa 2 usiku tunafanya action. Then alfajiri mimi na Jimmy tuna mazoezi yetu wenyewe.
Bana, hapo hamjaanza kushuti bado hapo.
Yani wala hatuna mpango.
Bana.
Na tulikuwa tunafanya mazoezi, tunapigana sparring kweli.
Du.
Lakini sasa inafika kipindi tunashoot. Umeelewa?
Nakuelewa.
Mpaka tunakuja kupata ile story tunashoot, sisi tayari tuna uweledi. Anyway, sasa sisi tulifanikiwa.
Na.
Baadaye tulifanikiwa vile vile soko lisupport.
For sure.
Walikuwepo wale Steps Entertainment.
Na baada ya ile pale
Sasa nani?
Unasema?
Nilikuwa nasema baada ya kufanya hizo kuitengeneza kuiandaa vile ikaondoka ikawa kubwa sana. Baada ya hapo mna mpango pia wa kuja na project nyingine baada ya ile?
Of course kwamba unapokuwa na project yote inaangalia soko. Kwa nini tulishawishika kufanya ile misukosuko tukatunga mpaka stori mpaka tukafanya? Baada ya kufeli huko nyuma ile kifo haramu, tuliona hakuna soko na sisi tupo tuko active na uwezo tunao tufanye.
Ndio.
Okay, tukafanya na ikawa ule mtandao wa DVD na VCD umekufa. Sasa hivi hapa kuna watu wanafanya na kila kitu wanafanya. Hebu nikwambie Rich kitu kimoja.
Ndio.
Inashindikanaje vipi? Kwa mfano ikatokea channel yoyote ya TV, iwe DSTV, iwe Channel 10, iwe hapa TBC, iwe Azam, umeelewa?
Nakuelewa.
Kama wewe ulivyonipigia mimi simu ukanitafuta na watu wanavyotaka, alafu akasema tumtafute Seba na Jimmy, si unanielewa?
Nakuelewa.
Au nyinyi hapo East African Television na East African Radio,
Ndio.
Lichi,
Naam.
unajua mwanangu, hili swala linakurudia mwenyewe ujue.
Sawa, mimi nalibeba tu, sina mbaya wala nini.
Yaani Lichi iko vipi? Yaani wewe hapo Lichi leo unanitafuta Seba, watu wanasema hivi hivi kwa sababu wewe unapata content. Mimi napata nini sasa hapa?
Sio kama hivi tunavyoongea. Unaona kama mimi hapa, mimi utakalolisema lolote mimi naondoka nalo hilo mkubwa.
Wewe si unapata content afu wewe umefanya kazi, mimi napata nini?
Maoni yako yanasikika mkubwa.
Uzuri hapa unasikika vizuri. Wewe niambie mimi unataka kitu gani?
Yeah. Yeah.
Nasikika vizuri sahihi, lakini mimi ndio maana sipendi kuwajua. Nisikize basi Lichi.
Niambie unataka kitu gani mkubwa?
Ilitakiwa hivi. Nyinyi hapo East African Television na East African Radio mumfuate Seba. Okay, anyway, labda Seba na Jimmy inabidi wakae wavunje benki,
Si ndio?
watoe hela kuwalisha Watanzania kazi zao.
Sawa, sasa
Seba na majukumu, nisikize basi bwana babu. Seba na majukumu, huyo Jimmy ana majukumu.
ndio.
Hiyo hela kwanza.